Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFm, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo Jumapili ya tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka 2024. Leo Mama Kanisa anaadhimisha Dominika ya sita ya Pasaka mwaka B mwaka wa Kanisa. Masomo yetu leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza ni kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 aya ya 25 hadi ya 26, ya 34 hadi 35 na aya ya 44 hadi 48. Zaburi ni ya 98 aya ya kwanza hadi ya 4, kiitikio aya ya pili. Somo la pili ni waraka wa Mtume Yohane kwa watu wote, waraka wa kwanza sura ya 4 aya ya 7 hadi ya 10. Na Injili takatifu ni ya Yohane sura ya 15 aya ya 9 hadi ya 17. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane sura ya 15 aya ya 9 hadi ya 17. Yesu aliwaambia wafuasi wake, kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Mkizishika amri zangu, mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Haya nawaamuru ninyi mpate kupendana. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Wapendwa katika Kristo, bado tuko katika kipindi cha Pasaka, kipindi kinachotuelekeza kutafakari fumbo la ukombozi wetu, yaani mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Wapendwa, hakuna kitu katika maisha ya mwanadamu kilicho kizuri na chema kama kuishi katika upendo. Mwanadamu anapokuwa katika upendo kwa kupenda na kupendwa, anapata onjo la uzuri wa maisha lisiloweza kuelezeka kwa maneno ya kawaida. Ni kwa sababu ya upendo, upendo wenye nguvu ya kufanya kila jambo jema duniani. Upendo unayo nguvu ya kuunganisha maadui, kama tulivyoweza kuungana na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo, sisi tuliokuwa tumechagua uadui kwa sababu ya dhambi zetu. Wapendwa, Kristo ametupenda upeo, naye akatuachia amri ya kupendana ili tuweze kuwa ndani yake naye awe ndani yetu. Yeye ametuchagua tuwe wa Kristo na akatualika tufuate nyayo zake ili tuweze kupata furaha na kuishi kwa amani. Mwinjili Yohane anatukumbusha yale ambayo Yesu alituagiza kabla hajaingia katika fumbo la ukombozi wetu. Yeye aliyetupenda kiasi cha kufa kwa ajili yetu ndiye kielelezo cha upendo huu, kwani alitupenda si kama rafiki zake, bali kama wana wapendwa wa Baba ambao alijitolea awe mwokozi wetu. Hapa nasi tunapata mwaliko si tu wa kupendana kirafiki, bali tuwe na kiwango kikubwa cha upendo, upendo unaoendana na sadaka, hata kama ni sadaka ya uhai wetu. Somo la pili linatufundisha kuwa upendo ni zawadi itokayo kwa Mungu. Ni zawadi inayowatambua wengine na kujali sana mahangaiko yao.
Upendo huu unaleta ukubwa halisi katika familia zetu. Tueleweje ukubwa huu katika ndoa na familia? Ukubwa huo sio wa madaraka wala kiburi, bali ni ukubwa wa sadaka na upendo. Sio ukubwa wa baba kula kitimoto huko kijiweni au baa, wakati nyumbani wanakula makande, michembe au mchicha usio na mafuta wala kitunguu. Sio ukubwa wa baba kutoka shambani na mke wake, huku mama akiwa amebeba kuni kichwani, mtoto tumboni, mtoto mgongoni, dumu la maji mkononi na jembe, huku baba yeye akishikilia upanga mkononi na kutembea kwa malingo huku akipiga tu mluzi. Huu ni unyama na ubabe, sio ukubwa hata kidogo. Aliye mkubwa zaidi ndiye anayepaswa kuhudumia zaidi, kama tunavyoelekezwa na Injili ya Mathayo sura ya 20 aya 26 hadi aya 28. Yesu aliwaosha miguu walio chini yake na akawa ametupatia mfano wa ukubwa ulio halisi. Wapendwa, kwa namna ya pekee tujifunze mambo yafuatayo kutokana na masomo ya leo. Kwanza, Yesu ametuchagua ili tuwe na furaha. Japokuwa kuna magumu katika kuishi Ukristo wetu, tunapaswa kuwa na furaha. Furaha tutaipata kwa kutenda lile lililo sahihi mbele ya wanadamu na mbele ya Mungu. Huzuni, sikitiko, uso kunjamano na dalili yoyote ya kukosa furaha inapaswa kuwa mbali nasi. Japo sisi ni wadhambi, ni wadhambi tuliokombolewa kwa damu ya Kristo yenye thamani kubwa. Yesu ametuchagua ili tupende. Somo la pili linatukumbusha jukumu letu la kutumwa duniani ili tupendane sisi kwa sisi na tukamilishane. Tunapaswa kuishi kwa kuonyesha kwa matendo kile tulichoagizwa kuishi, yaani kupendana. Mtakatifu Bernardo anatueleza kuwa kipimo kikubwa cha upendo ni kupenda bila kipimo. Hili kwetu linawezekana, kwani Yesu asingetuagiza kutenda kile ambacho hatukiwezi. Zaidi ya yote, Yesu mwenyewe aliishi amri hii na kuikamilisha. Upendo unakuwa na nguvu zaidi pale unapowekwa katika matendo kuliko maneno. Mkristo anapoweka upendo wake katika matendo, anafanya watu waone uhusiano kati ya maisha yake, matatizo yao na nguvu ya Kristo, na hivyo kuongoka. Katika maisha yake hapa duniani, Mtakatifu Mama Teresa wa Kalkuta alifanikiwa kuongoa watu wapatao 15,000 walioongokea Ukristo. Alipoulizwa na Askofu Mkuu Fulton J. Sheen, aliyewahi kuwa askofu mkuu wa majimbo ya Rochester na New York, kama aliwaongoa kwa kuwafundisha Injili, alijibu kwa kusema, sikufanya hivyo. Nilipowachukua watu wenye shida na kuwatunza kwa kuwaonyesha upendo, niliwauliza kama wangependa kusikia kumhusu Kristo. Nao waliniuliza, huyo Kristo yuko kama wewe? Nami niliwajibu, hapana, lakini mimi nafanya jitihada niwe kama yeye. Hapo kila mmoja alisema, basi nataka kuwa Mkristo. Ndugu zangu, hii ndiyo nguvu ya matendo. Ni kama nabii Elisha katika kitabu cha pili cha Wafalme. Mwanamke wa Shunemu, baada ya kuguswa na maisha yake, alimwambia mumewe kuwa, tazama, nabii huyu anayepita kwetu mara kwa mara hazungumzi maneno wala kutuhubiria, lakini nimetambua ya kuwa ni mtakatifu wa Mungu. Rejea kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 4 aya ya 9. Wapendwa, Elisha alitambulika kwa sababu ya matendo yake. Tukio jingine lilitokea huko Urusi enzi za vita baridi. Serikali ya kikomunisti ilikuwa imekataza dini kwa raia wake. Siku moja askari kadhaa wakakuta kundi la watu wakisali. Askari wakawaeleza watu hao kuwa wamevunja sheria ya nchi na kuwaamuru kuondoka ndani ya dakika 5, la sivyo watawapiga risasi. Watu wengi waliondoka, wawili tu wakabaki. Askari hao walipoona tukio hilo la watu wawili kubaki, wakatupa silaha zao chini na kusema, nasi tunataka kuwa Wakristo. Tulitaka tu tujue kama nyinyi ni Wakristo kweli kweli. Wapendwa, matendo ndiyo maisha ya ushuhuda.
Jambo jingine wapendwa, Yesu ametuita ili tuwe rafiki zake. Jamii ya wakati ule ilikuwa na watumwa. Hadhi ya mtumwa ilikuwa ya chini sana kiasi kwamba mtumwa alipaswa kumsalimia bwana wake kwa kulala kifudifudi na kubusu miguu ya bwana wake. Mtumwa ndiye aliyekuwa na jukumu la kumwosha miguu mgeni yeyote aliyetembelea familia fulani katika nchi ile iliyojaa vumbi na joto kali. Yesu aliamua kutupandisha kutoka hadhi ya utumwa, hadhi aliyotupandisha kiasi cha kuwa rafiki zake. Tumekuwa kama Abrahamu alivyokuwa rafiki wa Mungu, kama tunavyoelezwa na nabii Isaya sura ya 41 aya ya 8. Wakati huo kuwa rafiki wa mtu mkubwa ilikuwa heshima kubwa. Kulikuwa na kundi la watu wachache ambao waliteuliwa kuwa rafiki wa mfalme huko Roma na katika tawala za Mashariki ya Kati. Watu hawa walipata fursa ya kuwa karibu na mfalme, hata kuingia chumbani kwake anakolala kabla hajaamka. Hawa ndio alioongea nao hata kabla hajaongea na mawaziri wake, walinzi, majenerali wake na hata watawala wengine waliokuwa chini yake. Yesu ametupandisha zaidi ya hadhi ya utumwa ambao tulipaswa kuwa nao kwa sababu ya dhambi zetu. Yesu kutuita rafiki zake ni heshima au ofa kubwa sana. Hatuhitaji tena kuwa mbali naye, tuko karibu naye kiasi cha kutushirikisha mambo ya kimungu. Petro kwa kutambua hadhi hii, huku akijazwa na Roho Mtakatifu, anakuwa na ujasiri wa kulihubiri neno la Mungu na kuiongoa nyumba ya Korneli akida, yaani kiongozi wa kundi la wanajeshi 100 katika jeshi la Kirumi, na watu wote waliokuwa mahali pale Petro anawaongoa. Petro anasambaza injili hii ya upendo hata kwa watu wa mataifa mengine, kuonyesha kuwa Mungu hamilikiwi na kabila au taifa moja. Anaendelea kushuhudia habari njema ya wokovu ili watu wote wapate wokovu. Hata hivyo, Petro anaweza kufanya uinjilishaji huu akiongozwa na neema ya Roho Mtakatifu. Sisi nasi ili tufanikishe katika kazi hii takatifu, tunapaswa kumwomba Mungu atujalie neema hii yenye nguvu na uwezo wa kutuhakikishia sisi kwamba Yesu mfufuka anao uwezo wa kutuongoa, kututakasa na kutufanya wapya. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateri BONIFACE Kabondo kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa pili katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Jimbo Kuu Katoliki Tabora.